Kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana, waniwaza vyema
Safari sasa ya kuelekea mkoa wa Iringa katika kijiji cha Mfyome kilichopo katika wilaya ya Iringa vijijini. Ni baada ya kupata taarifa ya uwepo wa wanafunzi ambao wamefaulu masomo yao ya darasa la saba na kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Kiwele. Lakini kwa bahati mbaya wazazi wao wameweza kusitisha ndoto zao na kuwalazimisha kuolewa. Hivyo NYTV tulipopata taarifa hiyo imetulazimu tufunge safari na kufika katika mkoa wa Iringa kwenye kijiji cha Mfyome kilichoko wilaya ya Iringa vijijini na kufanya juhudi za kuwapata wazazi pamoja na wanafunzi hao ili kuelezea kilichotokea. Na mtazamaji wetu wa NYTV, tayari nimefika kijiji cha Mfyome kama jinsi ambavyo nimekuambia, tumefunga safari na kuja hapa ili kuweza kusikia kila ambacho kimeweza kuwapata baadhi ya wanafunzi ambao wamefaulu lakini hawajapata nafasi au hawajapewa fursa ya kuweza kupelekwa shuleni. Na mmoja wao ni huyu binti ambaye yuko mbele yetu, kwa jina tunalihifadhi, ambaye alikuwa shuleni akisoma shule ya sekondari ya Kiwele, lakini kwa bahati mbaya aliweza kubebwa na watu wasiowajua, ikiwa ni lengo la kwenda kumuoa, na ameweza kukaa kule kwa muda, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kupata nafasi akatoroka na kuweza kurudi huku nyumbani. Lengo lake bado natamani kusoma, bado nahitaji kusaidiwa, na hapa ninaye atajieleza jinsi ilivyokuwa, ilikuwaje na alitoka tokaje kule kwa yule mwanaume na akaweza kurejea nyumbani. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mara habari yako?
Nzuri za huko.
Nzuri. Pole sana kwa yote.
Asante.
Hebu tuambie, mimi nimefunga safari, nimetoka Dar es Salaam baada ya kupata hizi taarifa ya kwamba ulikuwa unasoma shule, ulikuwa unasoma shule gani?
Shule ya sekondari Kiwele
Na umemaliza shule ya msingi mwaka gani?
2020.
2020. Ulikuwa unasoma shule gani?
Mfyome.
Mfyome, shule ya msingi.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo sekondari ulianza mwaka jana.
Ndio.
Ilikuwaje mwanangu?
Nilikuwa nimekamatwa nikapelekwa mpaka huko Morogoro. Morogoro nikakaa miezi 6.
Twende taratibu. Twende taratibu ili kusudi anayekutazama aweze kuelewa. Umesema ulikuwa unasoma sekondari, si ndio? Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Ulikuwa una muda gani pale shuleni?
Muda wa miezi 8.
Ulikuwa na miezi 8.
Ndio.
Pale nyumbani una wazazi?
Na mzazi mmoja.
Una mama, una baba?
Mama hayupo,
Baba ameenda wapi?
amefariki.
Okay, pole sana. Kwa hiyo unaishi na mama.
Ndio.
Ilikuwaje sasa?
Nilikuwa nimetoka pale nyumbani kidogo muda wa jioni, ndo nikakamatwa hapo hapo.
Muda wa jioni ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Nilikuwa naenda nyumba za majirani.
Kwa hiyo ulikuwa umeshatoka shuleni.
Ndio. Ndo nikakamatwa hapo.
Ulikamatwa na watu gani?
Wamasai
Walikuwa wangapi?
wawili
Walivyokukamata wakakwambiaje?
hawakuniambia kitu.
Wakakukamata wakafanyaje?
Wakaniweka kwenye pikipiki, ndo wakanipeleka huko Morogoro.
Kwa maana kwamba walikusafirisha kwa pikipiki mpaka Morogoro au mlifika sehemu wakaingia mkapanda basi?
Ndio.
Mlipanda basi? Na wakati wanakukamata wanakuweka kwenye pikipiki, kwa nini huwa unapiga kelele?
Nilikuwa napiga kelele.
Ina maana kwamba njiani hakuwepo watu.
Walipita misituni mpaka wakafika sijui sehemu gani, ndo wakaniweka kwenye gari
Sasa ikawaje wakakupeleka wapi sasa?
Morogoro. Ndo akaenda kunificha huko
Walikuficha tangu mwezi wa ngapi?
tangu mwezi wa 8.
Na walivyokuficha sasa ikawaje sasa?
Walikuwa tu wamenificha wakaniacha hapo.
Walivyokuficha kule wao wakaondoka?
Ndio.
Sasa huku nyumbani umerudije sasa?
Wenyewe ndo wakaja tena ndo wakanibeba wakanipeleka mpaka Izazi. Izazi Ndo nikafika pale, mama mmoja ndo akasema unakaa wapi? Nikasema nakaa Kiwele. Ndo mimi nikasema nataka nirudi, ndo akanipa hela kidogo, ndo akasema, na mimi nikasema natoroka, ndo nikaendaga.
Pole sana.
Asante.
Uliporudi nyumbani mama alisemaje?
Alisema alikupeleka wapi? Ndo nikamweleza kama nilivyoeleza. Ndo akasema ibidi tutafute msaada.
Naam, mtazamaji wetu wa NYTV, kama jinsi ambavyo unamwona huyu binti, ni habari ya kusikitisha ya kwamba bado watu wapo ambao wanafanya ukatili wa kijinsia na kuwafanya wakatishe ndoto za wanafunzi ambao wanatamani kusoma. Huyu ni binti ambaye alikuwa anasoma katika shule ya sekondari ya Kiwele, na kama jinsi ambavyo ameeleza ni kwamba aliweza kuviziwa njiani na Wamasai wakaweza kumbeba kwa lengo la kwenda kumuoa, lakini alipofika kule baada akapata msaada, akakaa kule katika nyumba ya mama mmoja ambaye naye jina lake tunalihifadhi, lakini kwa kipindi hicho chote amekaa huko kama jinsi alivyoeleza kwa miezi 7, na baadaye akapata neema ya kuweza kurudishwa au kurejeshwa nyumbani. Na hapa yupo haelewi nini afanye. Ndio maana tumesafiri kuja hapa ili kusudi tuweze kuleta hii taarifa. Wewe ambao unasikia au unatazama, kama kuna chochote ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya huyo binti kumsaidia aweze kuendelea na masomo, tutakushukuru. Sasa binti, kwa wale ambao wanakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, ungetamani wafanye nini kwa ajili yako?
Wanisaidie wanipeleke shule.
Okay, sasa hivi baada ya wewe kurudi umeshaenda shuleni?
Hapana.
Kwa nini hujaenda shuleni kutoa taarifa?
Tulikuwa tumeenda akakataa.
Nani walikataa?
Mariga alisema jina limesha katwakatwa.
Okay. Kwa hiyo jina lako lishakatwa kwa maana kwamba umekaa muda mrefu hujaenda shule.
Ndio.
Okay. Na mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo nasikia, binti bado anatamani kwenda shule, lakini anasema baada ya kurudi ameweza kwenda tena pale shuleni kuripoti, lakini akaambiwa tayari jina lake limeshakatwa kwa sababu ya kukaa muda mrefu hajarudi shuleni. Hii ni NYTV, mtazamaji wetu. Wako watoto wengi ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili. Baada ya kuzungumza na huyu, tutazungumza na mwingine tusikie yapi yanayowasibu katika kijiji hiki cha Mfyome, mkoa wa Iringa vijijini. Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari za hapa?
Salama.
Pole sana kwa matatizo.
Ndiyo, asante.
Nimeongea na binti yako, amenieleza matatizo yaliyompata. Wewe kama mzazi, tupate maelezo kwa ufupi, ilikuwaje? Haya yalipotokea ulichukua hatua gani? Karibu.
Asante, sijapata hatua niliyochukua kwa sababu mimi kuongea Kiswahili nashindwa. Kwa hiyo nikabaki tu hivyo hivyo, nakuwa nahangaika tu niseme nipate wapi mtu ambaye anasomesha mtoto wangu. Kwa hiyo sijapata hatua niliyochukua.
Okay, huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu mtoto wa kwa kike ni wa nne.
Ni wanne. Okay. Na hizi taarifa zilipotokea, huyu mtoto amesema kwamba alikuwa ametoka ameenda kwa majirani. Sasa ulipoona hajarudi usiku, haukuchukua hatua yoyote ya kumtafuta kwamba huyu mtoto ameenda wapi?
Tumelia, nikalia, nikapiga ngolo, tukasunguka wapi, akaniambia sasa ilikuwa baada marehemu naye babake ilikuwa namuugusa pale, hata kunyanyua nitanyanyua, nanyanyua mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikashindwa hata kusema niende wapi.
Kwa hiyo wakati anachukuliwa babake mzazi alikuwa bado yupo, alikuwa hajafariki.
Bado hajafariki.
Ila alikuwa anaumwa.
Anaumwa hata kunyanyua nanyanyua mwenyewe ndio unalisha mimi.
Okay. Sasa mtoto amesema kwamba alikuwa wapi alivyorudi akakwambia?
Amesema anatoka huko huko Morogoro.
Na hakukwambia kwamba alimfanyia kitu kibaya?
Amesema hajafanyia kitu kibaya. Amesema tu yule aliyobeba akaenda kumtenga naye akaenda sehemu nyingine.
I see. Baada hii taarifa, baada hii tukio kutokea, wewe kwenda pale shuleni kutoa taarifa?
Sijaenda kwa sababu nilienda nimesema nikienda tu pale siwezi kwenda kuongea kwa sababu naenda kusema nini ya Kiswahili sijui. Nikabaki tu hivyo hivyo.
Sasa mtoto baada ya kurudi haukumpeleka pale shuleni kusudi aendelee na shule?
Sijapeleka.
Hujapeleka. Sasa kwa nini hujampeleka wakati mtoto anataka kusoma?
Yaani sijui nilikuwa nimechanganyikiwa tu, babake naye alikuwa na amefariki anapo. Kwa hiyo amerudi pale na mimi nilikuwa naumwa. Nikabaki tu pale nikasema labda watu wengine wananiambia ukienda pale hapokelewi. Nikabaki tu hivyo hivyo.
Okay. Sasa nini mama usaidiwe kwa anayekutazama kupitia Ungetamani nini kifanyike?
Natakiwa naomba tu mimi msaada mtoto wangu asome. Kwa sababu sina chochote lolote.
Una uwezo wowote?
Sina.
Okay. Na una watoto wangapi kwa pamoja?
Yaani sasa hivi wako wadogo wawili wa kiume.
Wawili wa kiume.
Wako nyumbani.
Okay. Na mkubwa anasoma au mkubwa?
Wale anasoma, mmoja yuko hapa la 4, mwingine yuko Pitapilima yuko la kwanza.
Na huyu ndiye alikuwa anaingia form 1 kidato cha kwanza. Mtazamaji wetu, tunaye mwanafunzi mwingine ambaye amemaliza darasa la 7 na amefaulu kuendelea na masomo, lakini naye yako maswali yaliyomkuta.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, pole.
Asante. Mi naishi na mama. Mi ni mtoto wa sita kwa mama. Mi naishi na mamangu, baba hayupo. Nimemaliza la saba mwaka 2022 shule ya msingi Kitapilima.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Nimemaliza la saba 2022 mwezi wa 10. Nimefaulu kwenda sekondari, matokeo yalitoka
Okay, ukachaguliwa kwenda shule gani?
shule ya msingi, shule ya sekondari hapo Kiwele. Ndio matokeo hayo yakatokea, saa baba aishi na mama,
Wametengana.
wametengana na mama. Ndio wakafanya wenyewe shughuli, wanataka waniozeshe nisiende shule ya sekondari. Wakina dada zangu na wenyewe wamesoma wote, mimi ndio wa sita, mdogo wangu wa saba mdogo. Ndio nilipomaliza la saba, baba ndo akasema waniozeshe, mimi nikabidi niondoke pale nyumbani niende serikalini kusema. Ndio akasema nibaki hapo shuleni. Yalipofika matokeo, baba mdogo akaambiwa matokeo ya mtoto ameshafika. Sawa, ndo akamtenga na yeye mama. Sasa mama hana uwezo, natamani kusoma. Ndio natamani wanisaidie nami niende shule, nimsaidie nami mamangu. Niweze kwenda sekondari.
Watazamaji wetu, kama ambavyo mnamsikia binti huyu naye amefaulu na anatamani kwenda shuleni, anatamani kujiendeleza, anatamani kusoma, lakini kama jinsi ambavyo ameeleza kwamba tayari familia zimeshatengana, baba na mama wameshatengana, anaishi na mama na amefaulu, na mtu ambaye angeweza kuweza kumsaidia tayari ameungana na baba ili kusudi huyu binti aweze kuozeshwa. Unaitutazama, kama utakuwa na chochote cha kuweza kufanya kwa ajili ya hawa mabinti ambao nimewaleta mbele zako, unaweza ukafanya na Mungu atakubariki.
Kusoma mimi sihitaji aolewe, nataka asome, na sina uwezo kweli ya kusomesha. Babake alishanitengea toka udogo mpaka sasa hivi, na sina ile ng'ombe hata moja ya kusema ya kunisaidia. Naomba tu msaada, munisaidie kusomesha mwanangu. Sipendi aolewe, ni mdogo kwa kweli. Ni mdogo kwa kweli.
Na mjomba wake ulipata nafasi ya kukaa naye mkazungumza?
Mjomba wake kwa kweli hawezi kunipa msaada lolote. Yeye anapenda mali kuliko mwanafunzi kusoma. Hajali kwamba nisaidie asome, anajali ili mtoto aolewe. Na mpaka sasa hatuelewani vizuri.
Namuelewani vizuri.
Tuko boma moja lakini hatuelewani vizuri kwa kweli.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa saba.
Wa saba. Una watoto wa kike wangapi?
Katika familia wangu mimi sijawahi pata mtoto wa kiume, nimepata wote watoto wako saba wote, au niseme watoto wangu sao kweli ni 10, watatu wamekufa, nimebaki na watoto saba, wote ni wa kike.
Wote ni wa kike. Okay, miongoni mwa hao watoto saba kuna mwingine ambaye alishai kutendewa kitendo kama hichi alichotaka kutendewa huyu?
Ndio.
Ikawaje sasa?
Na nikashindwa uwezo wa kutatua hiyo mpaka yule sasa hivi ameolewa, ana maisha magumu, lakini mpaka leo ameolewa.
Ameolewa. Kwa hiyo huyu ambaye naye alitakiwa kufanyiwa kitendo hiki umesema hapana, unataka asome.
Nataka asome lakini sina uwezo, lakini napenda mwanangu asome.
Okay, taarifa hizo umezifikisha shuleni kwa mwalimu?
Amefika kwa siku hiyo alitaka kubebwa msituni akakimbia kwa mwalimu.
Pale ndio tukaenda kushauriana, akasema tutahangaikia hii swala mama. Mpaka leo hatujajadiliana tena.
Okay.
Ndio.
Na ukubahatika kwenda serikali za mitaa kutoa taarifa?
Hapana, sijaenda.
Hujaenda. Kwa nini hujaenda?
Katika kibano ya Wamasai sisi wamama tunanyanyasika, tunaogopa.
Pole sana mama. Watazamaji wetu, ninaye binti mwingine kama unavyomuona ni mdogo, lakini tayari amemaliza naye darasa la saba na amefaulu kuingia kidato cha kwanza. Huyu ni binti ambaye ni yatima, hana wazazi, baba na mama wote wameshafariki, anaishi na bibi, na bibi hana uwezo kabisa kufanya chochote kwa ajili ya kumwendeleza na elimu yake ya sekondari. Atajieleza kwa sababu ana uwezo wa kuongea na atakusalimia. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Loveness
Unaitwa Loveness nani?
Samuel.
Okay. Wewe ulikuwa unasoma shule gani na umechaguliwa kwenda shule gani?
Nilikuwa nasoma shule ya Kitapilima,
Kitapilima. Na umechaguliwa kwenda shule gani?
Kiwele Sekondari.
Kiwele Sekondari. Okay, tuambie, nimeambiwa wewe ni mtoto yatima. Wazazi wako unakumbuka walifariki mwaka gani?
Hapana, nilikuwa mdogo sana.
Ulikuwa mdogo sana. Mko wangapi kwenye familia yenu au ni wewe peke yako ulizaliwa?
Hapana, tupo wanne,
Mko wanne. Wewe ni wangapi?
mi wa mwisho.
Wewe ni wa mwisho. Wadogo nani, dada zako au kaka zako wao wamefanikiwa kwenda shule?
Ndio alifanikiwa? Hapana, hakufanikiwa kwenda shule kwa sababu haipo mtu wa kuwasomesha.
Kwa hiyo nao hawajasoma. Kwa hiyo wao hata darasa la saba hawakusoma.
Walisoma, mama alivyofariki na wenyewe tena hawakwenda shule, maana walikosa tena mtu wa kuwasomesha.
Kwa hiyo wewe peke yako ndio umepata nafasi ya kusoma na kufaulu darasa la saba.
Ndio.
Hebu niambie, unatamani anayekutazama kupitia hiki chombo cha habari afanye nini kwa ajili yako?
Asante. Kama mimi hapo nilivyojitambulisha, naitwa Loveness Samuel. Sina baba wala sina mama, wala yupo yote anayenisomesha, naishi na bibi tu peke yake. Mimi hapa nahitaji tu msaada ili nisome niende shule, ndio ninachohitaji tu mimi basi.
Pole na Mungu atakusaidia, utaweza kusoma. Watazamaji wetu, na huyu ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefaulu, wako katika kijiji cha Mfyome na amefaulu kwenda sekondari ya Kiwele, naye anaishi kama jinsi alivyojieleza, anaishi na bibi, anahitaji msaada. Ukiguswa, Mungu atakubariki. Hii ni NYTV.